Happy Sabat mwana Sam TV popote ulipo, ujambo na karibu. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga ametangaza mapambano makali dhidi ya utawala wa Rais William Samoei Ruto kwa serikali yake imeanza kuwakandamiza maafisa waliokuwa waaminifu katika utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hapo jana Raila Odinga alidai kuwa utawala wa Rais William Samoei Ruto una njama ya kumhujumu na kumwadhibu aliyekuwa mkuu wa idara ya upelelezi hapa nchini George Kinoti. Pia Raila Odinga alisema serikali imeanza kubadili nia kuhusu ahadi ilizotoa wakati wa kampeni, hasa za kupunguza gharama ya maisha hapa nchini. Waziri huyo wa zamani alikashifu Rais William Samoei Ruto akisema amejawa na kisasi kwa kuwa kuna mpango unaoendelea wa kuwawinda maafisa kutoka utawala uliopita ambao Rais Ruto aliwaona kama maadui kwenye azma yake ya kuingia Ikulu Kuu. Kinara huyo wa chama cha ODM alisema Rais Ruto anamlenga Bwana Kinoti katika uchunguzi ambao unaendelea kuhusu watu ambao wanadaiwa kutoweka na kuuawa kinyama, akiwemo raia wawili kutoka India. Na Bwana Odinga alisema wawili hao waliletwa nchini wakati ambapo kampeni ilikuwa ikiendelea na kambi ya Ruto. Tunasikitishwa na mkondo ambao uchunguzi kuhusu mauaji ya kinyama yaliyotokea umechukua. Ni dhahiri kuwa uchunguzi huu unalenga aliyekuwa mkuu wa DCI Bwana George Kinoti na maafisa wachache katika idara ya polisi, Raila Odinga alizungumza. Raila Odinga alizungumza haya yote alipokuwa upande wa Homa Bay alikoenda mnamo Ijumaa kwenda kufungua kiwanda cha kuunda unga ambao alisema kwamba unga huo utauzwa kwa bei nafuu. Kisasi cha Rais William Samoei Ruto dhidi ya George Kinoti na DCI kilianza hata kabla ya kampeni za uchaguzi mkuu kufanyika. Ruto anaamini kuwa utawala wa UDA umempa fursa nzuri ya kuwaadhibu maafisa wa usalama ambao amekuwa na kisasi nao. Sisi hapa tunasema hatutakubali mambo yachukue mwelekeo huo, Odinga aliweza kuongezea. Wakati alipokuwa akitangaza baraza lake la mawaziri mnamo Septemba 27, Rais William Samoei Ruto alitangaza kwamba Bwana Kinoti alikuwa amemwandikia barua ya kujiuzulu kutoka kwa wadhifa wake. Hatua hiyo iliapisha mchakato wa kuteua DCI mwingine ambao ulikamilika mnamo Oktoba 15 baada ya kumteua mshikilizi wa wadhifa huo kwa sasa Amin Mohamed. Na Bwana Mohamed alikuwa kati ya watu 10 ambao majina yao yalipendekezwa na tume ya huduma ya polisi ukipenda NPS baada ya kufanyiwa mahojiano kabambe. Waziri huyo mkuu wa zamani alikariri kuwa kupotea kwa njia tatanishi kwa raia kutoka India ambao walikuwa sehemu ya kampeni ya Rais William Samoei Ruto hakufai kutumika kulipa kisasi dhidi ya Bwana Kinoti na maafisa wengine wa polisi. Raia hao walikuwa wanastahili kuwa hai kwa sababu ni binadamu. Tuna matumaini kuwa haki itatendeka kwenye kesi hiyo. Hata hivyo, uchunguzi unapoendelea, serikali inastahili kuweka nguvu hizo katika mauaji mengine ya tatanishi ambayo yametokea hapa nchini, akasema Raila Odinga. Mnamo Oktoba 23, mifupa, nguo, kamba zilizoaminika kuwa za Wahindi hao wawili zilipatikana msituni Aberdare na kusafirishwa kufanyiwa uchunguzi ambao baadaye uliweza kubaini kuwa vifaa hivyo havikuwa vyao. Maafisa 12 ambao walitoka kikosi cha kitengo spesheli cha kukabiliana na uhalifu SSAU, ukipenda Special Service Unit, wamehojiwa wakati wa uchunguzi kuhusu utekaji nyara wa raia hao wa India wawili, na Rais Ruto aliamrisha kikosi hicho kiweze kufunjwa kutokana na kuhusishwa kwake na utekaji nyara na mauaji ya kiholela. Kati ya vifo vingine ambavyo Bwana Odinga alitaka utawala wa Rais William Samoei Ruto ufanyiwe uchunguzi zaidi ni mauaji ya baadhi ya watu waliostahili kutoa ushahidi katika mahakama ya kimataifa ya jinai ukipenda ICC, na wale ambao walikosana na Rais William Samoei Ruto kipindi alipokuwa naibu rais. Kati ya wale ambao Raila Odinga alitaka uchunguzi kuhusu mauti yao uchunguzwe ni Meshack Yebei, wanahabari John Kituyi, Walter Baraza, Philip Koech na afisa wa cheo cha sajini Kipyegon Kenei. Wengine ni George Thuo, Naftali Irungu, Njuguna Gitau, George Njoroge, Wakili Paul Ndung'u na aliyekuwa meneja wa teknolojia kwenye Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya ya IEBC Bwana Chris Msando. Bwana Odinga katikati ya wiki hii alipinga pendekezo la Rais William Samoei Ruto kuongeza ushuru ambao Wakenya wanatozwa kufadhili miradi ya Jubilee, akisisitiza raia wanastahili kushauriwa na ushuru huo unastahili kuoana na uwakilishi. Rais Ruto wiki jana alitaka mamlaka ya ukusanyaji ushuru hapa nchini KRA ipanue mawanda yake na ihakikishe kuwa kila Mkenya ambaye amefikisha umri wa miaka 18 analipa ushuru. Zidi kupiga subscription, hiki ni kituo chako nambari moja cha Sam TV kinachohakikisha kwamba unapata matukio hivi punde. Narejea na matukio mengi zaidi. Langu jina nafahamika kama Unyancha Edwin. Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.